Katika udhibiti ubora, TBS tuna jukumu kubwa la kudhibiti ubora wa bidhaa zote zinazotengenezwa ndani na zinazoingia ndani. Kwa hiyo ni bidhaa zote zinazotumika hapa nchini, sisi ndio regulators. Lakini katika ile regulation tumeweza kugawa bidhaa katika mafungu mawili makuu: high risk product na nyingine product nyingine zile ambazo nazo pia tunaziregulate za kawaida, tuseme za kawaida na high risk. Sasa moja kati ya bidhaa ambazo ni high risk ni bidhaa mnazotengeneza nyie. Naamini hapa manufacturers wote, ziko bidhaa nyingi za steel, lakini leo tumeanza na nyie, alafu baada ya nyie, baada ya wiki mbili tatu zijazo tutaita watu wa nondo hapa. Tumeona tufanye kikao hiki pamoja na ile taratibu ya kawaida ya kukaa na nyie, lakini pia tumesukumwa na kilio cha wateja pamoja na serikali kwa ujumla kwamba kumekuwa na substandard material nyingi mnazitengeneza nyingi, na sababu kubwa mnafanya hivyo kwa sababu pamoja na kutaka faida kuliko kawaida, lakini pia mna take advantage ya population yetu. Wananchi wengi wa Tanzania hawajui nini maana ya nondo au nini maana ya pipe, zile viwango tulivyoweka vile. Utakumbuka mwezi wa Februari tulifanya survey katika kanda hii ya mashariki ambako ndio viwanda vingi vipo, na tukakuta kwamba kwa kweli hali ni mbaya. Kwa mfano ile square bars, ni square or whatever, flat bars zile ambazo zinatakiwa ziwe 6 meters, mlitoka kidogo kidogo kutoka 6 meters mkatengeneza mkauza 5.8, mkatoka 5.8 mmekuja 5.6, 5.4, sasa hivi ziko mpaka 4.8, wakati mlaji anatakiwa apate 6 meters. What a shame. Hii ni mbaya sana. Naamini nyote mnaamini katika Mungu. Utamuuziaje mteja? Kwa sababu hajui tu. Mwananchi wa kawaida hajui. Sisi ndio tunatakiwa sasa tuwe katikati pale kuhakikisha anapata thamani ya pesa ya kitu anachonunua. Unamuuzia mwananchi kitu inayotakiwa kufika 6 meters, unamuuzia 4.8. Hivi hamuoni kwamba ni hamna morals, hata hamuamini kwa Mungu? This is not fair. Na sisi tupo, tunatakiwa tuchukue hatua katika hali kama hizo. Lakini tulivyopita tukaona hivyo, hatutaki kuharibu. Tunaangalia pande zote mbili. Kule nyie mmeajiri watu ambao wana watu nyuma, familia zetu mnajua, mtu mmoja na ukuwa na watu 10 nyuma. Sasa nikifunga kiwanda yako, kodi itakosa, TRA itakosa, right? Na wale watu watakosa chakula kule nyuma ambao tunabeba kuja nao kufanya kazi pale, wafanya kazi wenu. Hasara ni nyingi sana, tuna weigh hiyo yote hiyo. Na ndio maana tukasema hebu rekebisheni kwa faida yenu na kwa faida yetu. Sisi tunaweza kufunga ile kiwanda kweli, potelea mbali, funga, wananchi watajua wenyewe kwa muda, lakini is that the point? Tuko hapa, hatuko hivyo kufanya hivyo, tuko wote, hii taifa yetu ni moja, tunatakiwa kujenga nchi pamoja, kuhakikisha kunakuwa na fair trade, right? Kuwe na hali ya usawa, mnapata kiasi, taifa inapata kiasi bila kumuumiza mlaji wa mwisho.
Lakini pia tutawaeleza taratibu za uingizaji wa bidhaa nchini na pia tutawaeleza taratibu za uthibitishaji wa ubora, na tutawapa pia matokeo ya ufuatiliaji ambao tulifanya kwenye soko ili waelewe hali ilivyo na wanachotakiwa kufanya nini. Lakini pia mkurugenzi mkuu, tunayo fursa ya kuwa na wawakilishi kutoka wakala wa huduma za vipimo nchini kama ambavyo wamejitambulisha, na wao pia watapata fursa ya kuongea na hao wadau Ili kwa pamoja sisi TBS na Weight and Measure Agency tunaweza tukawapa sasa package moja ambayo itawezesha katika kuzalisha bidhaa ambazo zinakidhi matakwa ya sheria ya viwango, lakini pia na sheria ya wakala wa vipimo.
Mafunzo ambayo tumepata ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa wateja wetu ambao wao wanahitaji tuwalishe kitu ambacho kiko bora, ambacho kimezalishwa kwenye viwango ambavyo vinahitajika. Kampuni ambazo zinazalisha viwango ambavyo haviko vizuri vinadanganya wateja na mwisho wa siku pia zinaleta hasara, kwa sababu kuna majengo mengi ambayo yanaanguka kwa sababu ya kutumika material ambayo haiko kwenye viwango. Kwa hivyo kwa kweli nasisitiza tu wafanyabiashara, wazalishaji, waagizaji watekeleze maelezo yote ambayo yametolewa na TBS ili kupeleka bidhaa bora kwa wateja.